HARUNA NIYONZIMA, mchezaji wa Kirwanda ambaye alitikisa sana soka la Bongo, yaani Ligi Kuu Tanzania Bara aliiteka. HARUNA NIYONZIMA amecheza kwa vipindi virefu na kwa mafanikio makubwa sana. Nathubutu kusema amecheza kwa mafanikio makubwa kwa sababu mchezaji wa kigeni ambaye ana uwezo wa kucheza vilabu hivi viwili Simba na Yanga na kote akang'ara, huyo mchezaji anakuwa ni hatari na tishio kubwa, kwa sababu wengi wamekuwa wakiangukia pua. Yani ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania. Kabla sijaendelea na update hii, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update. Sasa kabla sijaendelea na habari hii, na kuomba ushuke chini ya video hii ukomenti useme unamkubali HARUNA NIYONZIMA ili niendelee na habari hii. Yaani useme ulikuwa unamkubali HARUNA NIYONZIMA. Ukikomenti hivyo tunaendelea na habari. Sasa okay, alright. Baada ya kucomment tunaendelea na habari hii. HARUNA NIYONZIMA alitoka nchini Rwanda na kuja Tanzania huku akiwa anachezea Da Young African ambako alicheza kwa vipindi vya miaka, yani kwa misimu miwili mfululizo, na akiwa ni kiungo tegemezi kwenye klabu ya Yanga. Sasa wakati huo Simba walipoanza kujipata na kuwa vizuri, walimuhamisha HARUNA NIYONZIMA, huku HARUNA NIYONZIMA akienda Simba. Alafu alipoenda Simba alikuwa na mafanikio makubwa sana kwa kucheza misimu miwili, ambapo kwa msimu wa kwanza alifanikisha kuipeleka Simba kwa mara ya kwanza hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, ambapo atakumbukwa. Ilikuwa ni mechi ya vuta ni kuvute ambayo ilikuwa inawahusisha Simba pamoja na Nkana Red Devil, ambapo HARUNA NIYONZIMA alikuwa ni mpira ambao ulipigwa kutoka kwa Boko ambapo aliuluka, na anakumbukwa kwa punch ambayo ilikuwa inasema Haruna, HARUNA NIYONZIMA, Haruna, Haruna baba, HARUNA NIYONZIMA. Kama unaikumbuka moment hii, na kuomba ucomment chini hapo ya video useme na utaje mtangazaji gani huyo aliyokuwa anasema Haruna baba, HARUNA NIYONZIMA. HARUNA NIYONZIMA alikumbukwa kwa momenti hiyo kwa kuipeleka Simba kwa mara ya kwanza hatua ya robo fainali, kwa kuwa lilipigwa shuti ambao aliiluka na kumwachia Chama ambaye alifanya kile ambacho kimefanyika. Huyu HARUNA NIYONZIMA alicheza kwa kipindi na mafanikio makubwa sana, na hatimaye klabu ya Yanga ikaamua kumrudisha tena, ikamrudisha kunako wakali wa Jangwani, akarudi tena Jangwani kwa kucheza kwa kipindi kifupi. Lakini HARUNA NIYONZIMA alifanyiwa sherehe kubwa sana ambayo ilimfanya ajione kwamba ni mchezaji wenye thamani kubwa na dau kubwa hapa Tanzania. Lakini HARUNA NIYONZIMA kwa mara ya mwisho aliondoka na kwenda kucheza kwenye klabu huko Rwanda, na huko ambako aliendelea kuwa mfalme. HARUNA NIYONZIMA enzi anachezea Simba alikuwa ni mchezaji tegemezi na kinara, kiungo kinara ambaye alikuwa anasaidiana na watu kama akina Clatous Chota Chama ambaye kwa hivi sasa yupo timu ya Young African. Imekuwa ni taratibu mara nyingi kwa asilimia kubwa wachezaji wengi ambao wamekuwa wakitoka timu ya Yanga au Simba lazima wakachezee vilabu hivi viwili na kwa mafanikio makubwa. Hili linathibitishwa mara baada ya kuwa Chama pia hivi sasa anachezea timu ya Yanga kutoka Simba. Mchezaji wengi wa kigeni ambao wamekuwa wakifanya vizuri lazima watapitia vilabu hivi viwili vya Yanga na Simba. Sasa huyu ambaye tunamwangazia sasa ni HARUNA NIYONZIMA ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana klabu ya Simba pamoja na Yanga. Lakini kubwa zaidi ambalo anakumbukwa ni kwenye moment ambayo alisababisha Simba kwenda hatua ya makundi klabu bingwa, ambapo Simba ilikuwa inachuana na Nkana FC Lady Devils. Kama wewe ni mpenzi na mshabiki wa mpira, nadhani utakuwa unaikumbuka moment ambayo HARUNA NIYONZIMA aliuluka mpira na kumwachia Chama amalize, kitu ambacho mpaka leo kimebaki kama historia na kumbukumbu ya mchezo wa Simba na Nkana FC Lady Devils ambao ilifanikiwa Simba kutinga hatua ya robo finali, kitu ambacho Wengi mpaka leo kimebaki masikioni mwa watu. Kwa hiyo kama unakumbuka moment hiyo ya Haruna Niyonzima na moment ya kuisaidia Simba kufika hatua ya makundi na hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na kuomba udrop comment hapo. Na wewe ambaye ni mshabiki na mpenzi wa Haruna Niyonzima, unaweza ukasema wewe ulikuwa unamkubali Haruna Niyonzima yupi, aliyekuwa anachezea Simba au aliyekuwa anachezea Yanga, na pia useme moment gani ambayo unaikubali. Lakini moment ambayo inakumbukwa sana ni ile ambayo ilikuwa inaipeleka Simba hatua ya robo fainali, ambayo ndiyo imebaki historia na imebaki kuwa video kubwa, clip video kubwa ambayo imetazamwa sana kupitia chaneli ya Azam ambayo ilirushwa. Yaani ukiangalia chaneli ya Azam ya YouTube, video kubwa ambayo imebaki na ambayo imeangaliwa na wapenzi wengi ni moment ile ambayo Haruna Niyonzima ambaye alisababisha timu hii kufika. Hii ilikuwa ni skills na ufundi wa hali ya juu wa kimpira. Huyu ndiye Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima kwa sasa hivi yupo nchini Rwanda, anaendelea kukipiga na soka. Sasa swali ambalo lilikuwa linaulizwa na wengi, wengi walikuwa wanauliza Haruna Niyonzima, je, arudi Bongo au aendelee kubaki huko? Je, wewe unapenda Haruna Niyonzima akirudi kama kocha aende akafundishe timu gani? Je, akafundishe Simba, akafundishe Yanga au arudi kama nani? Lakini pia unaweza ukasema kama astahili kuwa kocha, unaweza ukasema au kama anastahili, vyovyote ambavyo ulimuelewa na kumkubali Haruna Niyonzima. Huyu ndiye Haruna Niyonzima, mbabe wa Simba, mbabe wa Yanga kwa vipindi tofauti tofauti. Kubwa zaidi nilikuambia kwamba unaweza ukacomment hapo ukasema wewe unamkubali Haruna Niyonzima yupi? Haruna Niyonzima wa Simba au Haruna Niyonzima wa Yanga? Yote kwa yote nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yana trend town. Ninasema kwa sasa ninakuaga, sina la ziada, chao.